A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yetu ya leo inasema, an Ibn Abbas qala shahidtu al-Eid ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa Abi Bakrin wa Umara wa Uthmana radhiyallahu anhum fakulluhum kanu yusalluna qabla al-khutbah, rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake na baba yake, kwamba shahidtu al-Eid, nilihudhuria swala ya Eid maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, pamoja na Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake, wa Abi Bakrin, na Abu Bakar vile vile, wa Umar, na Umar vile vile, wa Uthmana, na Uthmana vile vile, Allah awe radhi nao wote. Anasema fakulluhum kanu yusalluna qabla al-khutba, wote walikuwa wakiswali kabla ya kutoa khutba. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa aliyemfuata Mtume, khalifatu Rasulillah Abu Bakar ni Siddiq, wa khalifat Rasulillah Umar ibn Khattab na Uthman. Ibn Abbas anasema wote alishuhudia swala ya Eid pamoja nao, na wote waliswali kwanza, kisha ikafuata khutba. Swala ya Eid ni rakaa mbili kama vile swala ya Ijumaa, lakini swala ya Ijumaa ni khutba inatangulia, khutba mbili zinatangulia, kisha imamu akimaliza khutba ndiye inakimiwa swala na watu wanafanyaje? Wanaswali swala ya Ijumaa. Lakini katika salatul Eid watu huswali kwanza, wakimaliza swala ndio imamu anasimama mbele yao, anawageuka na kutoa khutba ya Eid. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo inavyotakiwa kuswaliwa swala ya Eid pamoja na khutba yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.